Swali yangu ingali kwanza hapo.
Sawa.
Huyu mtume kweli karogwa? Kila mtume alikutana na mitihani ya kila aina na vitimbi, lakini aliporogwa kwa mwaka mzima, jinsi anavyosema, ndiyo Mwenyezi Mungu sasa akamtuma Jibrilu kwa kumletea namna gani atajirokoroa.
Sawa. Ndio.
Sasa jameni, huyu karogwa na Mungu akamletea tiba.
Sawa.
Asingelikuwa mtume, Mungu angeweza kumponya?
Hapana.
Sasa huyu Muhammad ni kweli aliporogwa, sasa Mungu sasa akatuma Jibrilu huyo mpelekee Muhammad tiba hii ajitibu, na akajitibu, na Muhammad akafanya nini?
Ndio. Akapona.
Sasa akasema, oh, mtume gani? Mimi nimeshangaa hapo, akawa anajisahau. Mbona ungekuwa na akili ujiulize, Mungu wako wewe alichezea kibano mpaka kumsalaba mpaka akalia Eloi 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 lama sabakitani. Mungu alimletea msaada gani huko hiyo msalaba?
Sawa.
Jibrilu akuwa alichezea kibano yule msalaba mpaka akazikwa.
Alikuwa.
Mbona kule kwani mwita Mungu Jibrilu akuya, mbona akuya? Takbir.
Allahu Akbar.
Masala za kurogwa mimi sina tabu. Sasa ingelikuwa kama Mungu alimuacha akumupa msaada, ningesema kwamba sio mtume. Kama karogwa si ni mwanadamu, sararogwa na kisha kurogwa Mungu akamletea ponyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa kuwa wewe hauna na andiko, rudia hapa useme hivi, Mungu anasema mimi sikumtuma Muhammadi.
Sawa.
Pale takuamini Eliabo.
Ndio.
Ungalikuwa mjuzi, nilikupa maneno ya Bwana Yesu. Anasema alikia kuleta habari ya mtume atakayekuja nyuma yake, jina lake Muhammadi.
Ndio. Sawa.
Mbona yabisha hiyo?
Ndio.
Nitakurudia hiyo andiko.
Akugusa hivi.
Afu kisha sasa Yusufu akasema, oh, unaona Muhammadi hatari nyingine kafikia kwenda kuoa mpaka binti wa miaka 6.
Naam.
Sasa akaleta katoto kamoja kikafiri kule, akakatia hapo, bibi ya Muhammad huyu.
Eh.
Sasa nikamshangaa hapo anachokifanya yeye na kaka yake Mkungubila, yani yeye na kaka yake Matia tuliyemwacha Kalemi beko akili moja.
Sawa.
Anatuletea kapande ka mtu hivi asa bibi ya Muhammad. Huyo maandiko haujui.
Sawa.
Sasa akasema hivi, oh, angalia mtume wa Uislamu anaoa binti wa miaka 6. Hapana sema aliviole ama alivamia, anaoa binti, si ndio? Mimi nataka basi kanuni. Simamisha dakika zangu baba. Aliposhuka na hadithi, dakika zangu zilisimama. Hapana, niendelee, dakika zilisimama. Mie siyatoa mapi, niko narudilia yake. Anasema alioa binti wa miaka 6, lakini alipofika miaka 9 wako katika mji wa Madina, Aisha anavunja ungo sasa, anakuwa anajua mema na mabaya. Hapo mtume akamfanya kuwa mke wake, si ndio hivyo?
Sawa. Ndio.
Haina hivyo?
Ndio vile.
Sasa mimi napatanisha
Eh. Sawa.
Eliabo hiyo maneno anasema aina mkichwa chake, anasoma mkitabu.
Ndio.
Tatizo sasa hajui kwamba kuna manabii alifanya ya ajabu zaidi ya mtume. Mfano Yusufu 2:21 Mwanzo.
Sawa. Mwalimu, tunasoma kitabu kisichokuwa na mwenyewe.
Elimu hii. Ananja wao kuoa, si tulipata kuoa hapa, tulipata utume. Twende
Mwanzo 2 mstari wa 12 inasema, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito,
21. Inasemaje? Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito
usingizi mzito, naye akalala.
sana, naye akalala Adamu.
Kisha akatwaa ubavu wake mmoja,
Kisha akatoa ubavu wake mmoja
akafunika nyama mahali pake,
akafunika nyama hapo.
na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke,
Ndiyo Bwana Mungu akafanya mwanamke pale,
akamleta kwa Adamu.
akamleta kwa Adamu pale pale, akamletea bibi pale pale. Endelea.
Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa Mifupa yangu na nyama katika nyama yangu.
Adamu akasema, sasa huyu ni sana nyama Katika nyama yangu. Simama. Sasa swali yangu inaingia. Muhammadi alikuwa na mwanamke wa miaka 9.
Ndio.
Adamu alikuwa na mwanamke siku ngapi?
Moja.
Nani mkubwa?
Saa moja.
Wasomee tena. Takbir. Adamu anaambiwa mwanamke siku moja na siku moja anampa bibi. Na anatapa. Jamani, simameni kwanza.
Sawa.
Kama mimi ni mwongo, kama nalapa tena, niko kwenye uwanja huu. Kama mimi ni mwongo, ili hapo atakapopanda hapa aseme Eva wakati wanamleta kwa Adamu alikuwa na miaka 40. Kama sio siku moja.
Ila niseme.
Sasa naomba na mie mfano wake nifanane na yeye kafiri. Mwende kwa maternity mletee mtoto siku moja, mumletee ili hapo kama atakuwa bibi itakuwa kwaje? Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Usisahau ile anajua maandiko. Adamu kapewa bibi wa siku moja, ayashangaa. Lakini miaka 9 maskini akamsikia Mtume Muhammad raha. Takbir sana.
Allahu Akbar.
Kisha la kusikitisha na kuogopesha, akaja anatoa kashfa yake hapa. Anasema, oh, mwangalia kitabu Mayunga ili hapo hata elimu wewe hauna. Kitabu Mayunga, kila kitabu jinsi uko nacho pale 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 va utoke. Fungua page 305 302. Inasema hivi Mayunga. Mayunga inatungwa na mtu ambaye ni Mshia.
Sawa.
Ali Mayunga ni Mshia.
Ndio.
Alitunga kile kitabu. Ukisoma ile page inasema hivi: Rais wa Ujerumani alitoa ruhusa kumpa Nyerere ili waunde mbinu namna gani ya kupiga Uislamu vita. Sasa useme iko pale ni maelezo
Asome.
kama sasa huyu bwana kwa kuwa ni kafiri, uwezo wa kuona maandiko hana, ndio akasema katika kile kitabu Muhammad alilala na bibi, alilala na mfanyakazi wake.
Ndio.
Mimi nimeshangaa, Muhammad kalala na mfanyakazi wake. Hadithi hiyo kama ni hadithi ingepasha kuambia hii hadithi iko na mpokezi, rawau wake nani? Kama ni hadithi, wewe sio vitabu vya hadithi pale, kuko rawau iko pale juu na mpokezi wa hadithi Sasa kama ni hivyo, anashangaa Muhammad kafanya hiyo kazi, mbona huyastuka habari ya Mungu wako?
nani?
Habari ya Mungu wako kwenye 23:17 Isaya. Twende hiyo.
Tunasoma.
Inasemaje Isaya 23:17?
Tunasoma Isaya 23 verse 17.
Ndio.
Inasema
Ndio.
17 inasema hata itakuwa mwisho wa miaka 70,
Ndio. Hata itakapofika mwisho wa miaka 70, Bwana wa herufi kubwa ambaye ni Mungu, Bwana Mungu
Bwana Bwana Mungu ataizuru nchi ya Tiro,
atakuja kutembelea nchi ya Tiro. Ndio.
Naye atarudi apate ujira wake,
Mungu atarudi apate mshahara wake. Endelea.
Naye
Mungu, huyo Mungu wa Kristo
atakuya kufanya Ukahaba pamoja na falme zote za ulimwengu.
nini?
Hiyo wasome.
Hiyo wasome,
Nisomee tena.
Hiyo washangaa. Yusufu,
Yusufu, mwalimu baba.
Mimi nashangaa. Sasa Pastor Eliabo kwa kukosa hoja akashuka tena na hadithi nyingine.
Ndio.
Susi yake ni kutupoteza kwenye sishe.
Sawa.
Mimi nitamrudisha.
Ndio.
Susi yake njoo hiyo.
Ndio.
Anasema oh, soma kila hiyo hadithi. Oh, Muhammad akasema mtu kama kilala mwanamke inatakiwa akoge maji. Maana yake hivi ataye kalala mke wake jana hapa akukoga maji.